Boss TV, uhakika zaidi.
Majina bana, naitwa Gumbo. Almaarufu ila napenda kuniita Gumbo, lakini jina lingine naitwa Sala. Mimi ni mshabiki wa Simba. Tunaposema mshabiki wa Simba, mshabiki wa mabingwa. Mabingwa wa nchi mara nne. Shabiki wa Simba lialia. Morrison ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Mchezaji mzuri sana, lakini kuna mambo ya nidhamu nidhamu ambazo ndo zinasababisha aonekane ni mtukutu. Lakini Morrison ni mchezaji mzuri. Tumeona tuwape ndugu zetu Yanga ili awasaidie. Maana sisi hii ni timu kubwa, hatuwezi tukaa na wachezaji kama Morrison ambao ni watukutu, hawana nidhamu. Simba ni kubwa, kwa wanapofanya mambo kama yale naona kama anaizalilisha klabu. Simba ni timu kubwa, kwa hiyo lazima tuwe na wachezaji wakubwa ambao wachezaji wanajielewa. Morrison hajielewi. Mimi naona tu fresh walivyomwacha, sio mbaya. Wapo wachezaji wengi wazuri kuliko hata Morrison. Ukisema tutafute, tutapata kama Morrison. Kwa Morrison kuondoka, kawaida tu, wamepita wachezaji wengi wazuri kuliko hata Morrison. Wamekuja Simba pale, amechezea, mwisho siku akaondoka. Hawezi akakaa milele pale. Kwa hiyo tumewapa ndugu zetu, labda kama anaweza akawasaidia. Hapo tunataka kumchukua mchezaji wao Fundi, wenyewe wanasema hana nidhamu, lakini sio kweli. Ntibazonkiza akiwepo kwenye kikosi anaongoza wenzie. Ntibazonkiza akacheza nje, Utamwacha vipi mchezaji kama yule ambaye kaisaidia Yanga karibia magoli yote alofunga wewe Mayele? Mayele huwezi ukamsifia bila kumsifia Saido. Lazima umsaidie, lazima umsifu kwanza mtengenezaji afu ndo msifu Mayele. Mimi naona namuimba sana Mayele bila kuangalia mtengenezaji nani. Wakati hivyo vitu vyote vinapatikana kwa bwana mkubwa Shehe, ustazi wa timu. Kwa anatoa Msimbazi pale, sisi tunamkaribisha aje afanye maisha mengine. Huu ni mpira. Kwa hiyo kama katoka Yanga na kuja Simba pale, anakuja kuanza maisha yake mapya. Sio mbaya, yupo kwenye kutafuta riziki. Yupo kwenye kutafuta riziki. Sisi tunamkaribisha, tutampokea kwa mikono miwili. Karibu bana Msimbazi kwa mabingwa wa nchi. Wanaowakilisha nchi. Mara nne mfululizo tumechukua ubingwa huu. Tumeshiriki robo ile mara tatu mfululizo. Ni timu kubwa, lakini saizi naona Yanga nao wameingia kwenye mbio za kushiriki kwenye klabu bingwa. Wameingia, tutawaona atafanya nini, maana wao wanaongea ongea sana. Si timu yetu dhaifu mbovu, wanasema mbovu, lakini tutaangalia mwakani.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.